Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallama wa baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, tunaendeleza tena maudhui zetu ama darasa zetu kama ilivyo kawaida. Fanya haya inapofika siku ya Aljuma ili uweze kupata nuru kutoka kwa Allah Jalla Jalalu, lakini pia uweze kupata baraka na msamaha wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kuna vitu vitatu ndugu yangu katika iman, mambo matatu ukiyafanya ndani ya siku ya Aljumaa, basi wallahi mwili wako utakuwa na nuru kwa ujumla, lakini wewe pia utapandishwa daraja kwa Allah Jalla Jalalu, lakini pia utakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa uko katika chini ya rehma za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kitu cha kwanza unachotakiwa ndugu yangu katika imani kufanya katika inapofika siku ya yaumul Jumaa, al-iktharu min salati ala nabi, kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama usiku wa Aljumaa na siku yenyewe ya Aljumaa, yani mchana wa Aljumaa na usiku wa Aljumaa, mswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Yani Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, imekuja katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe pamoja na malaika wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na wewe ukawa ni miongoni mwao wenye kumswalia Mtume kwa wingi siku hiyo, basi wallahi utapata fadhila nyingi sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema fa akthiru alayya as-salah, ni kithirisheni kuniswalia mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuniswalia katika inapofika siku ya yaumu aljumaa. Kwa kufanya hivi ndugu yangu katika iman, swala yako inamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala pia akasema yule kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala yeye anamswalia mara 10. Subhanallahil azim. Hilo ni jambo la kwanza ndugu yangu katika imani. Ukitaka upate nuru, upate thawabu kutoka kwa Allah Jalla Jalalu, uswaliwe pamoja na Mwenyezi Mungu, malaika pamoja na Allah Jalla Jalalu, kwa kumswalia Mtume, basi fanya hivyo. Lakini jambo la pili ni qiraatu Suratul Kahfi, ni kusoma Suratul Kahfi kama alivyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema yule atakayesoma Suratul Kahfi katika siku hii ya yaumul Jumaa, basi adhaa lahu min nuri ma baina aljumaataini, atapata nuru baina ya aljumaa mbili. Ndugu yangu katika imani, ukishaisoma ile Suratul Kahfi yote katika ile siku ya yaumul Jumaa, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atakupatia we nuru, utakuwa na nuru ndugu yangu katika iman kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inapatikana ndani ya siku ya yaumu aljumaa. Lakini jambo la tatu, fihi saatul ijaba al-iktharu min ad-du'a fi yaumi aljumaa, kwa sababu siku ya yaumul jumaa kuna saatul ijaba, kuna saa ambayo mja akimuomba Mola wake basi dua yake inakuwa ni makubul, la hijaba, haizuiliwi, dua yake inakuwa anakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Na zikaja katika athari za hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba ni baina alkhutbataini, baina ya zile hutuba mbili anapokaa imamu ama khatibu pale baina ya hutuba mbili. Lakini zikaja hadithi nyingine zikasema ni baada ya salatul asri mpaka kuzama jua kipindi hiki. Lakini muhimu ni kufanya dua muda wote, al-iktharu min adua, kwa sababu kuna saatul ijaba. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu yeye ndiye anayejua. Kwa hivyo inatakiwa tukithirishe sana dua katika siku hii ya yaumul Jumaa biidhnillahi tabaraka wa taala. Tuna magumu, tuna mazito, tuna mambo tunahitajia kwa Allah Jalla Jalalu. Kwa hivyo tutumie fursa hii kwa haya mambo matatu ndugu yangu katika imani. Basi ukiyafanya wallahi utakuwa umefanya mambo mazito sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa umejiwekea hazina kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe mwenyewe katika nafsi yako biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala. Yapo mengi, lakini chukua haya matatu yafanyie kazi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala, utaona mafanikio yake. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.